Ambaye Bwana alimuokoa akiwa chokora, anahubiri pale feri, yuko na neno huyo, at least nusu saa tukaweze kumpatia, ama vipi? Pastor Isaac, karibu. Amen.
Pigia Yesu makofi. Amen. Wacha tukashukuru tunapoenda kuomba. Baba, ni asante, asante kwa kibali, umepata kibali mbele yako, kibali mbele ya wanadamu. Kila mmoja amepata kibali mbele yako, apate kibali mbele ya wanadamu. Maana Samueli alipata kibali mbele ya Mungu, mbele ya wanadamu. Hata Yesu alikuwa na kibali mbele ya Mungu, mbele ya wanadamu. Asante, tumekubalika mbele yako. Asante kwa mbingu ambayo iko wazi. Asante kwa yale umetenda, hata na basi sijaomba Mungu umejibu yote, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Haya, waweza keti sasa. Wale ambao wanijui, mimi naitwa Isaac. Biblia ya Kizungu wanaitaga Isaac. Biblia ya Kiswahili wanaita Isaka. Biblia ya Kiarabu wanaita Isaac. Biblia ya Kigiriama sijui ni Karisa ama Gabana. Pigia Yesu makofi. Si ndio? Pia Karisa anaweza kuwa Isaac, si ni kweli? Mpaka msome Biblia, pia Katana anaweza kuwa Isaac. Biblia inasema wale wote ambao ni wa imani au ni watoto wa Abrahamu. Pigia Yesu makofi. Si Mungu aliambia Abrahamu na kufanya kuwa baba mataifa mengi. Kumaanisha kila taifa Mungu ako na Abrahamu na watoto, kuna Maisaki. Kenya ni taifa, kuna Isaki, kuna Tanzania ni taifa, Burundi, Somalia, Wasomali lazima Al-Shabaab. Kuna wengine huko pia, yaani kila taifa ambalo unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Yesu alisema huyu Zakayo mmoja wa watoto wa Abrahamu. Hata wewe ni mmoja wa watoto wa Abrahamu. Pigia Yesu makofi yani. Si ndio? Asante sana. Sasa mimi nashukuru Mungu kwa kufika hapa, yani all glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alisema Mathayo 4:4, kama upendi Mathayo unasoma Luka 4:4. Wakati Yesu alikuwa anajaribu, Yesu alisema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Pigia Yesu makofi yani. Ukipata shida, neno la Mungu lasema nini? Shida zako Yesu amekubebea. Kwa hivyo hakuna shida. Ukiwa mgonjwa, asema nini? Kwa mapigo Yesu unapona. Shida unaishi kwa neno la Mungu. Watu wakikwambia utoboe, waambie Biblia inasema kwa Mungu unatoboa. Ni kweli. Watu wakwambia sijui ufai. Kwa neno la Mungu kwa Mungu unafaa sana. Wewe unaishi kwa neno la Mungu. Watu wengi wanateseka sababu hawajui nini neno la Mungu. Neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kasome Zaburi 124, eh? Ni Zaburi. Huko kuna upanga wa nguvu, acha niweke hapa juu. Zaburi 124. Mungu anasaidia. Zaburi 124. Naipata sasa hivi in Jesus name. Haya, inaanza inasema, ile Kiswahili ni nzuri tena ni tamu. Inasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza ai. Hasira yao iliwaka juu yetu. Hapo hapo maji yangaligarungusha, mto ungelipitia juu ya roho yetu. Papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu, maji yangetufunika. Na ahimidiwe Bwana. Pigia Yesu makofi. Na ahimidiwe Bwana. Napenda hilo langu hili nzuri kabisa. Ahimidiwe Bwana aliyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mungu umevunja, nasi tumeokoka. Msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Pigia Yesu.
Inasema tuseme, inauliza swali. Psalms chapter 8. Basi tutasema nini juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ya Kizungu ndio tamu. If God be for us, who can be against us? Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel chapter 11 verse 32 inasema watu wanaojua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Biblia ya Kizungu ndio tamu. But the people that do not their God, they shall be strong and do exploit. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akiwa na wewe, unajua usiku wako. Wajua kuna story moja nakumbuka. Leo sengine chunganga maneno yako. Musa aliambiwa na Mungu achague wazee 12 wavuke mto Yordani, waende wakapeleleze nchi ya Kanaani, walete Wanaisraeli ripoti. Sasa hiyo nchi ya Kanaani, Wanaisraeli mamilioni ya watu wako jangwani, wanaenda Kanaani, na hiyo Kanaani hawajawahi kuiona. Hiyo Kanaani waliambiwa baba zao kina Abrahamu alikufa kitambo, naelekea Kanaani. Nchi ambayo ni kama maziwa na asali. Sasa Mungu akaambia Musa, chagua wazee 12. Sasa wazee 12 hawa, kuna wazee wawili nawapenda sana, mabrother zangu, Joshua na Caleb, they were among the 12 elders. Yeah. Wakavuka mto Yordani. Sijui walitumia dau ama boti ama waliogelea, hiyo sikuweko. Wakavuka. Wanaenda nchi ya Kanaani sasa kupeleleza. Walete watu Mbeya. Sasa Wanaisraeli wanangoja ripoti. Wakangoja wiki ya kwanza, wanangoja jamaa wakuje, hawajakuja. Sijui wameuawa ama nini. Mbona wamekawia? Wiki ya pili tena hawakuja. Yaani kama mmepiga kura sasa. Amuli Ruto amepita ama ni Raila, ama ni Kalonzo. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, ama pesa imeenda, ama Ruto ameiba nini? Na wiki ya tatu nini? Kwa nini? Wiki ya nne, si Biblia inasema na 40 days. Si ni mwezi mzima kuna 10 days. Wanangoja watu mara kidogo. Jamaa wale wanakuja, at least hawajakufa. Sasa kila mtu anangoja umbea, anangoja ripoti. Watu wanapenda umbea kupashwa. Kila mtu jicho ni. Sasa watu 10, wazee 10 walikuwa ni ng'ombe, walikuwa wamebeba matunda ya ile nchi. Sijui ni maavocado, watermelon. Jamaa, watu 10 wako na ripoti yao, lakini Joshua na Kalebu wana ripoti yao. Kwa vile watu 10 mimi naitanga machebukati. Machebukati 10. Haya, machebukati sasa wa 10 wako na ripoti yao. Wakaanza sasa. Jamaa, hiyo nchi ni nzuri. Yatiririka maziwa na asali. Yaani mkichimba hivi ni dhahabu. Vile Mungu aliambia Abrahamu ni ukweli. Hata oneni matunda yake ni haya. Wakasema lakini, unajua hata kwa nini kusema lakini waribu statement. Lakini watu wakawa serious. Lakini kuna nini? Watu walio huko ni madude madude. Walifika wako sasa sisi tumeonekana kama parare. Sasa yaonekana Musa, Mungu anataka tuende huko tuwae ili hao watoto wetu hao, warembo wetu, wasichana vijana wetu watekwe nyara. Sasa hiyo ni ripoti nzuri ama ripoti mbaya? Hiyo ni bad news. Bad news hiyo. Nakwambia chunganga maneno yako. Sasa ona hapa Joshua na Caleb, they are my brothers. Yeah. Joshua na Caleb wakaambia jamaa, msiogope, wale watu ni vitoweo. Mmesahau Mungu yuko na sisi? Have you forgotten God is with us? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wengi wanababaika sababu umesahau Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi bana, wacha nihubiri kule feri. Kule feri nimepitia vita. Ay, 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 ay. Yaani kuna wakati nilikuwa nakumbuka, nilikuwa nahubiri usiku. Silipasa hapa amesema tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, zingine zitakufuata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mambo mengine yataamrishwa yenyewe kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Mimi usinione hivi, mimi niko na shamba Mombasa kubwa. Shamba liko la maji. Mimi sitegemeagi mvua. Nashukuru Mungu sitegemeagi mvua. Lakini hiyo shamba imepitia changamoto nyingi sana. Haikuwa na pesa hizi, kuna pesa zile pesa za damu damu zitatamata huo, zile pesa ambazo zina maziwa. Zile za kupanda.
Ama nyinyi watu kutoka barabara wanazijua huko. Zile fence za sijui zinaitwaje Kiswahili, zile za kupanda zile, si ndio? Nilianza kuzipanda, sasa hizi zimeshika, hata siamini yani. Nilipanda hapa moja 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 moja, maana huko ni kwenye kilima, mambuzi wakaanza kuiba. Wanakula chakula yao, wakasema oh, Mungu alipatia akili weka. Wakizipanda hapo sasa hivi kuna mbuzi anaingia. Yeye nikatoboa changamoto ya mbuzi. Changamoto ya wewe waizi wajua shamba langu liko kule chini, wakati ziko waizi ambao wanaiba. Maana pale kwa hilo shamba kuna mahali unapita hivi kwenda kuchota maji. Shamba langu najua maji yanatoka chini, yanatoka chini. Sasa ile wanachoteka maji wanaoga pale. Sasa hiyo njia hapa nikaziba. Sasa hiyo napanda kule pale sasa waizi hawaingilii sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini after long run, hadi sina time ya kueleza, ni vita nimepitia nikawa nalima watu wanaiba. Siku hizi hakuna mwizi anaingia. Piga Yesu makofi amen. Nikawa napanda mambuzi wanaiba, bali sasa sikuwa na haraka. Shamba langu lina maji, nikitaka maji na seti hivi yakijanja huku nafungulia, kuna mitaro huku nafungulia, lakini yote ni kujitolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuwa nafanya kazi 1 hour 2 hour, sengine yani kila siku nikienda nikihubiri feri, nikienda lazima nihubiri hata kama shambani 20 minutes 30 minutes, nikienda 40 minutes, sifanyiki masaa mengi, lisali moja masaa, lakini kazi ya lisali moja ukiangalia hapo nakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Weza kuna wakati nasafisha, kuna wakati leo nimesafisha hivi, naenda nachimba chimba mashimo, hakuna kupanda, kuna siku ya kupanda. Nakuja mabeda pale na mgonga mabeda, mikunde hizi miwa hivi vitu kama hizo. Bwana Yesu ni hapa Mombasa. Sasa pale pale nilikuwa naomba, ilikuwa ni Mungu alikuwa anikuza. Hiyo wakati nilikuwa naomba kitambo, mwenyewe alikuja akagusa ili pale mshipa. Akaniambia nakubariki. Sasa hii ni kwangu, leo nasema nini? Kama vile Mseveni anasema, Migingo maji ni ya Kenya, lakini samaki ni za. Bwana Yesu asifiwe. Ni maajabu. Yote for the glory of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haya mengine utaongezewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya hizo zingine ni sura. Kama pia ni kufuga makuku. Mimi nashukuru Mungu na makuku. Nilianza mbele changamoto mingi, nikihubiri feri napata kitu kidogo na ndio kuku wawili kuku watatu. Sasa hii mwaka hii nimepitia mambo. Kuku zangu nakumbuka mwezi wa pili kanunua makuku, mwezi wa pili nikanunua makuku. Mwezi wa tatu kwenda kununua Mariakani kule kununua makuku mengine, kumbe ni wagonjwa. Wakajua kwa watu wengine. Mungu akaniambia Isaac alichimba shimo kisima, wakaweka matope, chimba chengine. Haya, mwezi wa tatu kaka wengine. Wakatoboa kwa mwezi wa nne wakaja wakaambukiza tena ugonjwa. Nakumbuka mwezi wa tano nenda kununua Kaloleni, kuna rafiki yangu Kaloleni. Nikanunua makuku wa Kaloleni nilinunua wengi. Haya, nikaenda mwezi wa sita kwenda Mariakani. Kumbe bado kuna mwingine mgonjwa akamaliza makuku. Sasa kumbe Mungu alini prepare. Haya, kutokea from that time hakuna kuku ambaye kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi niko na makuku na sasa pale mayai na mpaka mayai na kula makuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio nakwambia nini, do not give up. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema sisi si wale ambao tunavunjika moyo, bali ni wale ambao tunaamini na kuona mkono wa Mungu. Piga Yesu makofi, amen. Sini hata na Haman aliyekuwa na ukoma aliambiwa na Elijah aende aoge mto Yordani mara ngapi? Mara saba. Alipoingia mara ya kwanza akirudi ukoma ndio umezidi. Tumeambiwa saba, ya tatu ukoma ndio umezidi, ya nne, ya tano mpaka ya saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Elijah alipokuwa anaomba mvua ikuje, aliambia mtumishi wake nenda kaangalia upande wa baharini. Alipoenda kuangalia upande wa baharini, akaangalia mpaka DPC hakuona kitu. Akaregesha tena, sijaona kitu, sijaona kitu. Elijah akaomba Mungu lete mvua. Kaangalia mara ya pili, mara ya pili akaangalia, akaregesha tena, sijaona kitu, sijaona kitu. Mara ya tatu Elijah avunjiki moyo, mara ya nne nenda kaangalie, mara ya tano kaangalie, mara ya sita kaangalie. Sasa ilipofika mara ya saba Elijah akamwambia kaangalie mara ya mwisho. Maanake namba 7 ni namba ya Mungu, inaenda complete number of God. Mathayo 7:7, anayetafuta atapata, anayebisha atafunguliwa, anayeomba atapewa, atapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo do not give up, do not surrender. We are more than conqueror. Wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haijalishi ni jambo gani unapitia, haijalishi ni pingamizi gani, you are a blessed of the Lord, umebarikiwa na Mungu. Wow. Si ndio? You are a blessed man. Wewe umebarikiwa na Mungu. Wacha nikwambie, kuna siku nyingine naweza kuwa niko broke, sina chochote, na nibakia na fare peke yake. Mungu ananiambia nenda feri na una fare na utarudi, lakini unapofika feri Mungu anatenda maajabu, baadaye unarudi na gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Wacha nikaombe, nishukuru. Simameni tukashukuru Mungu, just thank you. Asante Bwana. Asante, thank you Jesus. Asante Bwana, asante Bwana. Mwambie Bwana jambo, tell God something Jehovah. Asante Bwana Mungu uko pamoja nasi, hujawahi kutuacha. Unabaki kuwa mwaminifu Jehova. Asante kwa yale umetenda Jehova. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa neno lako, asante kwa kila mmoja mahali hapa, hao ni wabarikiwa wako. Asante Mungu, ulisema huwezi kutuacha, huwezi kutupa. Tupitapo katika moto hatutachomeka, kwa maji mengi hatuwezi choma na maji. Asante Jehova, hujai, hakuna mtu aliyekuamini akaibika, bali